Sema bora bora.
Tupo kileleni, yaani kwamba mwanamume wa kweli anakuwa kileleni kwa goli moja, na kama unaliona goli moja dogo, tuulize sisi tuliooa, shughuli ipoje?
Shughuli ipoje?
Sisi sio kuku, sisi watu wa kazi. Yanga imefanya leo mpira kuwa kazi, ndio maana tupo pale kileleni. Unajua kwamba kuna wengine huwa wakiwa kileleni wanapiga makelele, sisi huwa kama tumezoea sasa.
Mapigi makelele.
Ya nini kwamba sisi ndio tunataka tuchukue ile kombe mara tatu mfululizo. Tunataka tuchukue hat-trick ya ile kombe la NBC.
La ile kombe.
Kombe zawadi ni kombe lenye hela nyingi kuliko makombe yote yaliyoanza hapa Tanzania. Ni kombe lenye pesa. Kwa hiyo tunalichukua milioni 600 ya kwanza, milioni 600 ya pili, milioni 600 ya tatu. Kwa hiyo kombe mara mbili tukichukua ni sawa sana bilioni 1 na milioni 200.
Unaona Yusuf Gede?
Nimemwona mwamba kwelikweli, mwanamume kwelikweli. Na tunamsubiri dakika 90 zinazokuja zingine, anataka awachalaze watu hapa.
Mudathir Yahya kama uwanja usa ameanza kuzoea.
Sio ameanza kitambo tu Mudathiri hapa Azam. Unajua katika kosa ambalo walifanyaga Azam
Anauzoea eh? Kumwacha.
kumwacha Mudathiri na Sure Boy. Na ndio maana wao wakamforce Faisali. Hilo ndio kosa walilofanya Azam. Kumwacha Mudathiri na Sure Boy. Sure Boy japo wenyewe Sure Boy alitaka kabisa waende Yanga kwa sababu aliona wanamzingua. Nikwambie kitu, Mudathiri sio level ya kucheza Afrika.
Anataka kucheza wapi huyo?
Mudathiri anaweza kucheza Real Madrid, PSG, Juve. Ya, yani katika mazingira hayo anaweza kwenda kule Italy, akaenda Spain, akacheza kule nani Uingereza pale, akaenda kucheza ligi ya Uingereza, akaenda kucheza pale Liverpool. Huyu ndo Mudathiri Yahya. Ni mtoto mdogo lakini ana nguvu nyingi. Unaambiwa kwamba bakuli moja la ulojo ni sawa na ugali kilo 5.
Alikudanganya nani?
Alikudanganya nani vipi ulojo? Ushaikula ulojo? Ili ulojo uwe kamili unachanganywa na nini na nini?
Na mboga za majani wengine wanatia vikababu, vikachori, vimishkaki, vimaya.
Mboga za majani, vikababu, vimishkaki, mayai. Sasa hivyo ni vitamini vyote umepata. Alafu kijua kupiga ule mchuzi. Yaani bakuli moja la ulojo sawa wewe unaokula pweza wote baharini.
Wewe.
Oh, ndio yule Mudathiri Yahya anavyocheza mpira. Amekula ulojo.
Mume simuoni mke? Au kaanza kusema hizi mechi za Yanga sasa zinanipia mume wangu anaenda kufa huko na pressure, ngoja nisimuone.
Mke wangu mimi ni mfanya biashara. Nilimzuia sana asiende wakati huu, lakini amesafiri na alivyosafiri alivyoondoka, kwa hiyo kwamba yani bado hajarudi kifupi. Afu yule ni mtu mgeni kutoka nchi hii.
Mgeni?
So hiyo utafute siku nyingine tutaiongelea hiyo.
Hiyo.
Kwa hiyo ameondoka kwao na ameenda kufanya biashara, lakini atarudi muda si mrefu.
Na kurudi tuendelee kumuona.
Akirudi unakuja nyumbani kuja kuchukua zawadi zako na kuja kumuona mke.
Sinaambie.
Mimi sina mbambamba.
Sasa kesho watani zako na kibarua Tabora United, Tabora ambao nyinyi waliwakazia kweli kweli. Stefan Aziz
Tuliwafunga kimoja.
Ki free kick yake ndo ikafanya mmetoka na alama tatu kule Tabora. Kesho watani zako wana kibarua. Kwanza watatoboa.
Hivyo ushawahi kumbusu nyuki? Sasa Tabora wale ndio pila nyuki, pila mazega, pila manundu. Katika usajili wote waliofanya pale Tabora, kumsajili Christina Mwagala kuwa afisa habari.
Dada anaongea yule.
Ndio hilo sasa wamewini, yani katika usajili wao wote waliofanya ndani, kuja katika nje kuufanya, kumchukua Christina Mwagala, kumweka pale Tabora. Kitu alichokifanya KMC cha makosa kumtoa Christina Mwagala.
MC.
Makosa waliofanya Christina Mwagala akiwepo, ushindi tosha, kama hivyo unavyoona timu zozote zinavyokuwa na mashabiki.
Anacheza uwanjani?
Kwa hiyo Christina Mwagala ni sawasawa na wasemaji wote Tanzania hii. Sikiliza nikwambie, Christina Mwagala sawasawa na wasemaji wote Tanzania hii.
Ahmed Ally.
Sure, mimi si Yanga, mbona sikuambia Ally Kamwe. Christina Mwagala ni sawa na wasemaji wote Tanzania hii.
Kwa hiyo tutegemee kuona.
Pila nyuki kesho pale Tabora. Oh.
Unatabiria nini wapinzani wako?
Simba anakula pale si chini ya goli 2, anakula pale, analala pale. Anarudi na viatu, anazidi kudidimia hapa nafasi ya 4, anaondoka hapa nafasi ya 4.
Wewe una wivu bwana wa maendeleo
Mimi na wivu wa nini? Huyu maendeleo ya nani? Ya Simba.
ya Simba.
Nimempiga tano na wivu naye vipi?
Hauna?
Tano. Si kama nimembaka vile. Tano.
Mume mwanatano wewe.
Tano. Simba nimempiga tano na wivu naye. Katika Tanzania hii hakuna timu niliyoongoza kuifunga zaidi ya Simba. Mimi naifunga Simba zaidi kuliko timu yoyote zilizoanzishwa.
Unawaambia nini wana Yanga wenzako ambao wanasema sasa hivi kama Yanga imedrop hivi?
Yanga imedrop, si inaongoza ligi.
Lakini haishindi kama ilivyoshinda mara kwanza.
Umekalili. Mgonjwa ukimpa Panado na huyu mgonjwa unampa aspirini na huyu mgonjwa unampa chloroquine ni watu tofauti. Kila mtu unampa na ugonjwa wake dozi. Yaani wewe ukiwa daktari, yani unakalili tu kutoa dawa za kuhalisha hata kama mtu anaumwa kichwa. Kwa hiyo sisi tumempa nani Dodoma dawa inayostahili. Kwa hiyo kama tumempa dawa inayostahili, kapigwa dawa inayostahili. Kwa hiyo kwamba Simba alikuja na ugonjwa wake wa kifafa, tumemtibu tano dozi katulia. Kwa hiyo sisi sio kama tutuzoea kumpigia mtu tano tano, tunampiga mtu kutokana na anavyokuja na jeuri yake.
Na jeuri yake.
Dodoma ni mji mkuu. Dodoma ni sehemu ya Watanzania kwenda kustarehe pale. Hatuwezi kumpiga goli nyingi, goli moja tu linatosha watoto chali.
Nikushukuru sana.
Asante.